Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Uhali gani mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, karibu sana. Hapa ni makao makuu ya nchi ya Tanzania, Idodomia, Dodoma wanapenda kupaita hivyo. Nipo hapa Simba Fans TV tumekuja kuripoti kwenye mchezo wa ligi ya NBC, Simba wakiwa wageni mbele ya Dodoma Jiji. Mchezo huo mkubwa kwelikweli ambao unakwenda kupigwa siku ya Jumapili majira ya saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kama ilivyo ada na kawaida, mbele ya kamera niko Hamis Jayara Mpema mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Niko hapa na shabiki wa klabu ya Simba, nazungumza na Simba Ulaya Pasi Milioni. Ameniambia ama amenipa dokezo ya kwamba leo ametimiza mwaka wa 10 na miezi 8 akifanya ibada bila kuacha hata Jumapili moja katika misa zake. Tutakwenda kuzungumza naye mengi, kubwa zaidi ni kuelekea mchezo huo ambao utapigwa katika dimba la Jamhuri hapa mkoani Dodoma. Subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya. Usituache, ngoja nizungumze na Simba Ulaya Pasi Milioni katikati ya nchi ya Tanzania, Dodoma. Simba Ulaya.
Bana, fresh fire moto. Yote kwa yote, kwanza napenda sana sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekutana tena ndugu yangu ndani ya Dodoma nikiwa kama balozi wa Grant pasi na shaka eneo yote. Kama kawaida, unajua Jumapili zetu hizi zingine sisi ni watu wa ibada. Leo Mungu amenijalia nimetimiza Jumapili za miaka 10 na miezi 8 kamili. Nilishiriki ibada jimbo kuu la Dodoma hapo parokia ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Nilishiriki vizuri misa ya kwanza ile saa 12 kamili, 12 na robo imeisha vizuri. Kama kawaida yetu sisi leo mambo yakuwa mengi kivile, tulianza na somo la kwanza alikuwa Isaya 9:1 mpaka 4. Somo letu la pili kama kawaida tukapiga Wakorinto 1, Wakorinto 1 sura ya kwanza aya ya 10, ya 13 mpaka ya 17. Tukaja kama kawaida tukapiga nyota mchezo. Alikuwa Mathayo yule pale. Mathayo, somo lilikuwa zuri, tulienjoy. Kwa kweli nilifarijika sana kwa maelezo ya paroko. Nilienjoy sana, nilijisikia raha sana jinsi tulivyokuwa tukihimizwa tuhamasishe watu wajue ibada. Kwa hiyo tulipiga sura ya 4 aya ya 12 mpaka 23. Tuliambia sisi paroko alikuwa anatuambia, yani sisi kama mimi niwe barua ya kuhamasisha watu wawe wanajua Mungu anataka kitu cha aina gani. Kwa hiyo nilifarijika kakaangu, nimefurahi, ndo kama unavyoona ndugu yenu mzee wa Pasi Milioni nikiwa balozi wa Grant Care kakaangu.
Okay, Simba Ulaya, swala la kumshukuru Mungu ndio swala muhimu pengine kuliko yote, kwa sababu lengo na madhumuni ya kuwepo duniani ni kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu. Unawaambia nini Watanzania? Unawaambia nini watu ambao tumeumbwa kuja kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu? Wapi tuelekee?
Kwanza tuwe na hofu na Mungu, tumpende sana Mungu wetu. Mungu ana mambo mengi sana. Yeye anachotaka Mwenyezi Mungu tumjue, tumwabudu, tumtumikie na tumtangaze ajulikane kama yeye yupo. Ana mambo mengi kivile. Mbona anatupa vitu vingi sana? Anatupa hali ya hewa kama hivi unatoka zako Dar es Salaam, unakuja zako kama hivi Dodoma hapa, unakutana na marafiki mbalimbali Dodoma, unakuwa una enjoy kila sehemu unaonekana. Kwa mfano kama Dodoma yupo yule diwani mtarajiwa Haji Msika huku mwenyeji wangu kanipokea vizuri, mambo yameenda vizuri. Kuna Johnson naye wako Dodoma huku huku. Kuna Wajina tumepishana kidogo, yeye amerudi Dar es Salaam lakini atarudi tena Dodoma. Kwa hiyo yani ujue Mungu anachotaka ni upendo fulani na amani. Ili mama yetu mambo yazidi kumnyokea na maisha yaendelee. Ndio kama unavyoona mara kawaita wale vyama vile chama kingine kile ambacho cha upinzani na chama tawala, vyote anataka vyote viwe kitu kimoja. Yani ndio Tanzania yetu. Watu wanaitamani Tanzania. Mimi nimefika kuna sehemu nimefika hapa hapa Dodoma. Watu mtu anakugombania unahitaji nini? Kula hichi. Yani watu tunaishi katika hali ya upendo na amani. Wengine watani zetu watani zetu wa Yanga Afrika wanakugombania, wanafurahi kukuona. Kwa kweli nimefurahi. Yani mimi nachotaka nitakushangaa sana ndugu yangu kama wewe aiza kwa sisi wa Kristo eti nisikuone kanisani angalau mara moja kwa mwezi, yani ni vitu vya ajabu. Muislamu ndugu zanguni, Mtashangaa. Ndio maana mimi naye marafiki, ukiangalia kuna mzee wangu mzee Mtika wa Ilala, mtu wa ibada swala tano, Msikiti wa Takwa pale Ilala, Bakari Mwasemu yule imamu unamuona kabisa anapenda sana ibada. Shehe wangu rafiki yangu kipenzi Yusuf Lagala, Mtu wa ibada, yani ujue ibada ndio kila kitu. Ndio maana hata sisi tukisafiri katika misafara yetu kama nilivyokuja na kamati Lombaya, tulianza na ibada, tulianza na sala na dua, ndio watu tukaja zetu kwenye msafara wetu kama unavyotuona Dodoma. Kwa hiyo mimi nafarijika sana nikiona watu wanapomjua, wanapokuwa na hofu ya Mungu. Unajua ukiwa na hofu ya Mungu una enjoy kakaangu, na furaha. Yaani ukishajua Mungu anahitaji vitu gani, upati tabu sana kakaangu. Unaishi vizuri tu hata kama ujala unaona kama umekula vile.
Umeshiba hivi.
Si unaona mimi sijanywa hata supu wala nini, lakini naona niko fresh, yani ukimtaja Mungu mimi nasikia raha tu kakaangu.
Bana Simba Ulaya, nataka uniambie maandalizi ya safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa ni kilomita nyingi kweli kweli, safari ilikuwaje? Lakini pia hamu na nia ya mashabiki wa klabu ya Simba kutoka Dar kuja hadi hapa makao makuu ya nchi ya Tanzania Dodoma kwa ajili ya kuweza kuipa support timu yao ya klabu ya Simba.
Yote kote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Safari yetu ilikuwa nzuri, haikuwa na tatizo la aina yoyote. Tumetoka Dar es Salaam salama, nikiwa na kamati Lombaya, tumeingia Dodoma salama, kulikuwa hakuna tatizo la aina yoyote. Njiani tulikuwa tunapita vizuri, dereva wetu mwendo mdogo mdogo mpaka tumeingia zetu Dodoma. Tumeingia Dodoma sisi jana. Tumeenjoy, jioni tulibahatika kwenda uwanjani kwenda kuiangalia timu yetu wakati nafanya mazoezi. Tumeona timu kwa kweli imefarijika kuona wachezaji wangu wote wamechangamka kama ametiwa mandimdimu na mapilipili. Nilifarijika mno mno mno. Kweli kuna majeruhi, wapo majeruhi, kuna kadi kadi za njano, ni wachezaji wengi hata ukiangalia hawatokuwepo, lakini yote kwa yote kwa kweli nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu ana kitu kimoja. Anataka kutuangalia hata sisi wengine tuna moyo gani, tuna imani gani, lakini miao waliokuwepo wote wamesajiliwa na Simba Sports. Kwa
Mungu anakupa mitihani ya kupima subira yako.
ndio maana yake. Kwa hiyo watu waliopewa na Mwenyezi Mungu leo anataka kutupima imani yetu, kutuangalia je, sisi moyo wetu uko vipi. Lakini mimi hao waliokuwepo najua kabisa, ndio maana hata ukiangalia wewe binadamu kuna wakati sio unaweza kwa kafiti tu muda wote, kuna wakati unaweza ukaumwa homa na nini, au sio? Lakini mimi nikiangalia hichi kikosi changu ambacho leo kipo kina uwezo wa kunipa matokeo, japo ukiangalia kuna kile kikosi ambacho tulichokizoea. Kwa mfano ukiangalia namba 4 Paulo Nonga Banka namba 4 Sentafu, ukiangalia Onyango 6 Mzamiru 7 unaweza kusema labda Peter Banda Mnyamba atakushokela Malawi. Ukiangalia labda namba 8 yule namba 8 nani Kanuti, 9 Waji na Moses Phiri, 10 ukiangalia Close Chama. Au ukija kuangalia wote hawapo kabisa sehemu husika, umeona? Yaani yote Mungu anataka kuniangalia mimi pasi milioni na moyo gani. Lakini mimi kama mimi najua Mungu anatupa mtihani, lakini na imani mimi nitapata matokeo pasi na shaka na wote, japo hao hawapo. Na imani hiyo, na wote waliosajiliwa na Simba na wajua uwezo wanao. Na wachezaji wazuri, uwezo unao wanaweza kunipa matokeo kokote kule, na goli hata za kutosha vile vile. Na viongozi wazuri kama unavyoona Master Plan Try Again na wenzake wengine wote wako kamili, wako fire, wako moto. Kwa hiyo sina wasiwasi na wote, na madaktari ambao wanajua jinsi wa kuwatia nguvu na moyo wachezaji wetu, kuwajenga bwana, mpira huu unaona hali ya hewa uwanja uko hivi, chezeni hivi, ukigongwa hivi kuwa na uvumilivu, nyosha kidole kama unajisikia tofauti. Mimi niko tunaye daktari wetu Edi, yuko fire, yuko moto. Kwa hiyo na wenzake. Kwa hiyo sina tatizo la aina yote, nikiangalia benchi letu la ufundi limekamilika sawa sawa. Kwa hiyo sina wasiwasi, najua Mungu wetu atatupa matokeo. Kwa hiyo nachoambia wana Simba zangu watulie, wasio na wasiwasi yoyote, tutapata matokeo huku tukimtanguliza Mungu wetu kakaangu.
Ismail Hamid Sawado, lakini Mohamed Musa, bila kumsahau Jean Baleke. First time jana walikuwepo katika uwanja wa mazoezi wakakula pale ama wakakipiga pale mazoezi dhidi ya wachezaji wenzao. Wanaingia ndani ya kikosi baada ya wachezaji kadhaa kuweza kukosekana kutokana na kadi, wengine kutokana na maradhi. Wachezaji hao wanakwenda kuongeza nini kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji?
Kwanza kabisa nilichofarijika mimi na nilichofurahi kikubwa mno ni kitu kizuri sana kuwaona wale wachezaji wa kigeni. Nilipoangalia wale wachezaji wa kigeni na wachezaji wetu ambao wazawa na walikuwepo wageni hapa ambao wako siku zote, jinsi mazingira walivyowapokea, tukiwa na ndugu yetu Lemamu, tukiwa na Abasi, waliwapokea kwa moyo mzuri, yani kwa upendo. Yani unaweza kusema kama wale wachezaji Sawadogo na wenzake wale kama wako miaka mingi ndani ya Simba Sports. Yani nilifajirika mno, nilifurahi mno ukiangalia Lemamu, Abasi na wenzake wote wakina Chiko, jinsi mazingira walivyowapokea wale wachezaji, yani ni ya furaha mno. Kwa kweli nilifurahi mno, nilifurahi mno.
Kama walishawahi kuja hivi.
Ndio maana yani nilifurahi mno, nilifurahi mno. Kwa hiyo hata mtu mgeni, hata sisi tunapoenda kwenye mambo yetu ya ibada, tunaambia kabisa tumpende mgeni, tumpokee mgeni. Ujue mgeni, ujue unapopokea mgeni, yani wale wachezaji wenyewe walifurahi mno.
Karimu mgeni.
Nilikuwa namuona basi mara kamshika mkono Sawadogo anakwenda huku.
Wanapiga picha hivi, yani ni furaha tosha. Nikaona kabisa hapa kweli tumepata watu sahihi ambao wenye uwezo wa kumkaribisha mgeni ile kisasa. Kwa hiyo nampongeza sana ule imam, nampongeza sana Abasi, napongeza na wengine wote jana ambao walikuwepo kwenye yale mazoezi, Chiko na wenzake wote walionyesha ukarimu wa hali ya juu kwa kweli. Mimi mwenyewe sikutarajia, lakini nikajua kabisa kweli uongozi wetu uko imara mno katika kuwajenga Simba yetu kuwa moja. Nimeona jana, nimefarijika mno, nimefarijika mno. Yaani kwa kweli jinsi upokeaji yule, jinsi tulivyopokea, na imani wale wenyewe furaha waliokuwa nayo leo, kama mwalimu ataamua kuwachezesha, tutapata burudani tosha tu kakaangu.
Bana Sawado Ismail Hamid, watu wanasema kama ana sumaku hivi, ule mpira unampenda naye anaupenda mpira, mali zikija zinatulia, mali zinamsikiliza. Namba 6 hii ambayo ilikuwa ni kiu ya mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na wanachama, wamepata sasa kile ambacho pengine walikuwa wakililia siku nyingi sana. Uongozi wa klabu ya Simba wakasema wala isiwe kesi, Simba ni furaha, Simba ni nguvu moja. Sawado huyu hapa anakwenda kuwapa nini mashabiki wa klabu ya Simba endapo leo pengine akipewa nafasi ya kuweza kuanza ama kuchezeshwa katika mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji?
Kwanza kabisa nisiwe mnafiki, nawapongeza sana viongozi wangu, nawapongeza mno, nawapongeza mno. Unajua mchezaji kama Sawadogo ukimwangalia tu wewe mwenyewe binafsi, ukimwangalia tu, yani ule Sawadogo kwa uchezaji wake pale tumelamba dume. Nikiangalia uchezaji wa Saido kule mbele, yani tumelamba ile inayotakiwa, yani katika usajili makini ndio nilioona safari huu wa dirisha dogo tumesajili ile kisawa sawa.
Ndio.
Kwa kweli nimefarijika usajili uliosajiliwa na viongozi wetu na benchi letu la ufundi. Kwa hiyo na uhakika usajili huu tutazidi kufanya vizuri na tutataka kupambania ile nafasi za pale juu. Kwa hiyo sana sana ni dua, tuna sala, Mungu awajalie wasiwe na majeruhi. Unajua mkiona majeruhi wengi naye kidogo inakuwa inarudisha nyuma kidogo. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuepushe na majeruhi. Mimi na uhakika kwa wachezaji hao tulioletewa viongozi wetu na wapatiki ile ya Nike. Kwa kweli nimefarijika mno, wamesajili usajili wa mimi nimemuona mimi mwenyewe yule Sawadogo.
Vema.
Ile mashine yule ni kwanza kaenda hewani, kaenda katika vipimo vyote vinavyotajiwa katika soka.
Ni mtu na nusu.
Yaani kichwa kichwa unaweza kusema kama ndugu yake na Putin huyu kakaangu.
Au sio?
Ndugu yake na Putin sema mguu wake huu hapa. Namkumbuka kuna mchezaji wetu ametutoka anaitwa Mafisango kakaangu.
Patrick Mutesa.
Mtu ya watu, mtu ya Kongo. Yaani ukimuona kama yeye tu, ukimuona kama yeye uchezaji wake.
Bana kwa mbali.
Sema huyu ana vitu vingi, ana vitu vingi, ana kila kitu, ana ball balance, ana ball technical, ana ball brain, ana kila kitu. Miguu yake yenyewe ile hatari kakaangu.
Bana unamwona leo Baleke pamoja na Mohamed Musa wakipata nafasi wanaweza wakascore.
Ndio maana yake ni wachezaji wazuri wenye kujituma na wenye kuipenda timu yetu. Kwa hiyo sina pasi na shaka yoyote na imani watafanya vizuri kama mwalimu atawapendekeza kakaangu. Hilo mimi sina wasiwasi nalo hata kidogo abadani kakaangu.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba Tanzania, lakini pia Afrika na ulimwengu kwa ujumla wanaoshabikia klabu ya Simba kuelekea mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji.
Nikiwa kama balozi wa Glanti, pasi na shaka yoyote, sana sana nachoambia tu wana Simba zangu waliotoka Mlandizi wale wakina Chacha. Kama Chacha kwa kweli nampongeza sana, atoka Mlandizi na gari yake ndogo kuja kufuatilia gemu. Kuna Dangote Master Plan naye vile vile naye anawasha gari yake anakuja huku. Kwa hiyo nawapongeza sana wana Simba wenye uchungu na timu yao. Wacha hao wako wengi wengi. So ukiangalia kama mtu unatoka zako Mlandizi ule Chacha au sio, anatoka Mlandizi na gari yake anakuja huku Dodoma kwa ajili ya game. Ukija ukiangalia Samil Dangote anatoka huko na gari yake anakuja huku kuangalia game. Si masiala, sisi wengine tunaacha shughuli zetu zote tunakuwa kwa ajili ya game na wengine wote.
Mafuta, muda.
Kwa hiyo sana sana tu nikiwa kama balozi wa Glanti, sana sana nachoambia wana Simba wote, dua na sala ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu ndo anajua ya kesho yetu. Kwa hiyo target match itakuwa ngumu, itakuwa ngumu, lakini tukimtanguliza Mungu nyepesi vile, kama kumsukumiza shetani kakangu, ukimtanguliza Mungu wetu.
Bana nikwambie ya kwamba jambo moja. Mimi naona kama kuna goli 2-0. Wewe unaona goli ngapi?
Tatu zipo.
3.
Tatu naziona zipo. Pasi na shaka ina yote.
Kwa umeongeza.
Tatu zipo. Mungu wangu ananiambia tatu zipo, pasi milioni sina wasiwasi na yote.
Kichwa cha nyoka?
Akibebi mzigo na mshamba elewi, dua na sala ndio kila kitu tunachoambia wana Simba. Afrika Mashariki na Kati, Afrika kwa ujumla, tumweke Mungu wetu mbele, inshallah tutafika mbali. Pasi na shaka ina yote kakangu.
Nikushukuru sana Simba Ulaya.
Pamoja pamoja kakangu, mshamba elewi.
Bana anamaliza kwa kusema mshamba elewi. Mimi namaliza kwa kusema Usidharau bajaji, ndege ya kufikisha nyumbani. Hapa ni makao makuu ya nchi ya Tanzania, mkoa wa Dodoma, jiji ambalo lina hali ya hewa fulani hivi, unaweza ukasema tuko zetu Urusi ama tuko zetu Sweden kule yoze, lakini hapa ni Dodoma, fahari ya Tanzania. Lakini pia mambo kadha wa kadha, nikukumbushe jambo moja, Ikulu ya Tanzania inapatikana ndani ya mkoa huu wa Dodoma, sehemu ambayo mambo ya serikali yanafanyika hapa chini ama juu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan anasema na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Naitwa Dos Santos Samis Jejara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Michael Isaya nyuma ya kamera. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Na kuaga na style ya Moses Phiri. Bye bye.